Kituo hiki ni muhimu sana kwa dhana na kwa shabaha yake. Kila aliyefika leo, awe kiongozi, mwanafunzi, mwananchi wa kawaida, ajihesabu kwamba ni mdau wa kuhakikisha kina peta kimafanikio, kuhakikisha anachangia katika mafanikio yake kwa yeye mwenyewe kujisajili kama mnufaika, kwa sababu shughuli ni watu. Unaweza kuanzisha kituo, lakini kama hakuna wanaokuja, hata yule anayefadhili anapunguza kiwango cha kufadhili kwa sababu anaona hakuna impact ile aliyokuwa ameifikiria. Na wafurahi sana na niwapongeze kwamba katika mfumo wa namna ya makundi yatakayofaidika hapa ni kuanzia mtoto mdogo kabisa.
Hapa ni fursa kubwa kufahamu kwamba hiki kituo kilichopo hapa ni kituo cha sayansi ambacho kwenye pale tutaona pameandikwa STEM Park. STEM manake nini? STEM, S inasimama kwa ajili ya sayansi, T inasimama kwa ajili ya teknolojia, E inasimama kwa ajili ya engineering, pamoja na M inasimama kwa ajili ya mathematics ama mahesabu. Kwa nini kituo hiki kipo? Kituo hiki kipo kwa ajili ya kutengeneza fursa kwa ajili ya watoto na vijana kuweza kupata wasaa wa kufanya sayansi, teknolojia, engineering na mahesabu kwa vitendo zaidi. Ndugu mgeni rasmi, katika mashule yetu walimu wanajitahidi sana kufundisha wanafunzi kwa njia ya nadharia, na pia serikali yetu imeweza kujenga maabara tofauti ambapo wanaweza kupata chance kufanya kwa vitendo kile walichokisoma. Lakini si wote wanaweza kupata wasaa wa kufanya majaribio hayo kila siku. Wanafunzi wanapokuwa wengi darasani wanaweza kuonyeshwa kama sample, wakafanya mara moja alafu wakaacha. Humu ndani tuna maabara tofauti ambazo zitatusaidia kuweza kufanya hizo experiments, na pia kuna sehemu tofauti tutafanya mambo pia ya teknolojia. Lakini siku ya leo tumekuja kwa ajili ya wiki ya ubunifu. Wiki ya ubunifu ilianza kuadhimishwa mwaka 2015 ambapo HDIF walianzisha wakishirikiana na Mamlaka ya Sayansi Tanzania COSTECH kule Dar es Salaam, kwamba watengeneze wiki ambayo itakuwa inakutanisha wabunifu tofauti wakikutana pamoja ili kuonesha ni bunifu zipi zinapatikana katika mazingira yao. Hapa tupo katika Tanga. Leo kama usingekuja hapa usingeona Project Inspire wanafanya project pale, tusingeona wanaotengeneza vitu tofauti katika hayo mabanda. Lakini leo tulipokuja kuna watu tutakapoondoka tutajua nikitaka kuchora picha yangu nitaenda kwa mtu fulani pale, ataniona picha yangu alafu atanichora kama nilivyo. Nikitaka kununua bidhaa fulani nitamtafuta fulani. Sasa lengo la wiki ya ubunifu ni nini? Lengo kubwa ni kuwasaidia wabunifu kuonesha bunifu zao kwa jamii ili waweze kujua bunifu hizi zinatengenezwa wapi. Lakini wabunifu wameonesha wanapata faida gani? Kwamba si tumeona halafu baada hapo wanaondoka? Hapana. Katika wiki ya ubunifu inakutanisha watunga sera tofauti ambao tuna uongozi kutoka serikalini. Leo hii uongozi kutoka serikalini wanaporudi kule wakiwa wanatengeneza sera tofauti ama wakiwa wanataka kutengeneza miradi tofauti, wanafahamu katika jiji letu tuna ubunifu huu na huu ambao unaweza ukamatch hapa. Tuna mabenki ambayo yapo hapa. Leo hii wabunifu wameonyesha bunifu zao. Mabenki yanatoa mikopo kama tulivyosikia. Mabenki yakihitaji kutoa mikopo hayahitaji sasa hivi kuanza kutangaza labda kwa watu ambao hawafahamiki. Benki inafahamu kabisa siku ile tulikutana na mtu fulani anatengeneza kitu fulani. Yule mtu tukimpa mkopo huu ataweza kusogea. Kwa hiyo pia itakuwa ni faida kwetu. Na pia inawasaidia wale ambao wapo katika sekta za viwanda. Sasa hivi tupo katika Tanzania ya viwanda.
Lakini Tanzania hii ya viwanda inahitaji bunifu ambazo zipo kutoka kwetu. Kwa hiyo wiki hii ya ubunifu ambayo kwa jiji la Tanga imefunguliwa rasmi siku ya leo tarehe 18 na itaendelea mpaka kesho siku ya tarehe 19 na siku ya Alhamis tarehe 18, tarehe 20, yes, 18, 19 na 20. Siku ya tarehe 20 ndipo tutafunga rasmi.
Leo tumeanza kufungua rasmi wiki ya ubunifu Tanzania kwa mkoa wa Tanga, ambayo ni moja kati ya mikoa mingi ambayo Tanzania inashiriki kwenye hii wiki ya ubunifu. Na leo tuko hapa Kisosora Tanga, na tuna wabunifu kadha wa kadha ambao wamekuja na dhima mbalimbali ambazo zinaendana na ubunifu ambao ni stahimilivu kwa ajili ya uchumi endelevu wa kidijitali, ama kwa kizungu wanasema Innovation for Sustainable Digital Economy. Na hii imekuwa inawashirikisha Watanzania kutoka kwenye kuanzia shule za sekondari mpaka wabunifu wa kwenye ambao wako mtaani wanatengeneza vitu mbalimbali ikiwemo wahunzi, ikiwemo wanaotengeneza vikapu na nini na nini. Lakini hasa kwenye dhima ya uchumi wa dijitali tuna watu kadhaa ambao wamekuja kushirikiana, nazungumzia habari za artificial intelligence pamoja na habari za namna gani wanatumia teknolojia kwa ajili ya kutatua matatizo. Kwa mfano, kuna watu ambao wamekuwa wanatupa masuluhu ya kukusanya vitabu na video za masomo kwa ajili ya kuwasaidia wanafunzi kupata fursa za kusoma hata kama wakiwa mbali na shule. Hawa wanaitwa Twende Shule, ambao wamekuwa pamoja na sisi na watakuwepo hapa kwa ajili ya hii wiki nzima ya maonesho. Ukitaka kupata fursa za kwenda kusoma bila hata kuwa na kwenda shuleni, unapata fursa ya kusoma mtandaoni. Na hii wana mitihani, wana majaribio, wana vitu ambavyo vingi ambavyo vimekuwa kwa hata namna ya kujipima. Pia wabunifu wengine wanaotumia digital technology kwa ajili ya kusolve matatizo ni kuna watu ambao wanaitwa Aspire AI, ambao wao wamekuja na suluhu za kuangalia namna gani unaweza kutumia michezo ya kwenye simu kuweza kuangalia uraibu wa pombe ama uraibu wa madawa ya kulevya. Mtu anacheza kwenye hizi gemu halafu zinakupa taarifa namna unavyocheza ni jinsi gani ambavyo unawezekana kwamba una uraibu. Hizi ni faida za teknolojia za artificial intelligence. Na kuna wengine vijana wanaiwa kutoka Critech ambao wamekuja na bunifu inayohusiana na kuangalia uhudhuriaji wa wanafunzi darasani. Unafunga kamera darasani, alafu kipindi kikianza zinaanza kuchukua mahudhurio, je, wanafunzi wangapi wameingia, alafu mwisho wa siku inatoa ripoti, je, wanafunzi wangapi wameingia, wanafunzi wangapi hawajaingia shuleni, na kutengeneza ripoti. Kwa hiyo lakini pamoja na hiyo kuna wengine ambao wamekuja na dhima ya kuangalia namna gani unaweza ukatumia teknolojia kushauri mwanafunzi asome kozi gani akifika chuo. Inachofanya unaingiza tu taarifa zako za umepata maksi kiasi gani, unapenda kusoma masomo gani, halafu yenyewe inalinganisha pamoja na kozi za vyuo ambavyo vipo, hasa kwa wanafunzi wanaomaliza kidato cha sita. Inakwambia wewe kwa maksi zako hizi unaweza ukapata vizuri chuo hiki kwa kozi hii na vitu kama hizi. Ni teknolojia changa ambazo zimeanza, na tumekuwa na mjadala kidogo mrefu kuhusiana na namna gani teknolojia za ubunifu changa zinaweza zikabebwa na kuendelea ili kuweza kutoka kwenye mawazo na prototype kuingia sokoni na kusababisha mabadiliko na kuchangia kwenye uchumi wa kidijitali.